Naam, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ya Joe Entertainment, nipende kukualika tena katika chaneli yetu uweze kutazama, kulike, kushare na kusubscribe. Pia kama hutojali na kuomba, dondosha comments za maana kabisa hapo chini, ili tuweze kutambua kama kuna mapungufu yoyote ambayo yanawatatiza nyinyi watazamaji wetu kuweza kuyarekebisha. Napenda nikuambie kama kweli unafanya vitu kama hivyo, basi nikuambie asante sana au shukrani sana za dhati. Uendelee kutazama na kusubscribe, kulike na kushare kwa watu mbalimbali na kudondosha comments zako hapo chini. Leo nimekuletea habari moto moto, habari murwa, habari nzuri kabisa kutoka hapa kwetu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni habari inayomhusu rais wa klabu ya Da Young African Sports Club Bwana Engineer Hersi Said. Bwana Engineer kutokana na uongozi wake mzuri, kutokana na hekima yake kubwa, kutokana na elimu ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, basi amekuwa kiongozi madhubuti sana, kiongozi mwenye hekima sana, kiongozi ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa popote pale Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Bwana Injinia Mungu amembariki na sasa ameweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, yaani klabu yoyote ambayo iko Afrika basi iko chini yake. Hivyo basi Bwana Injinia Hersi Said amekuwa kivutio kikubwa sana Afrika na nje kwa ujumla. Kila nchi sasa inatamani angekuwa kiongozi katika vilabu vyao ndani ya nchi husika. Na mpaka sasa tunaposema hivi tayari amekuwa ni kiongozi, amekubalika na tayari ameanza kupata mialiko mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Mfano sasa kuna mwaliko amepata huko Mombasa nchini Kenya, mwaliko kutoka kwa mkurugenzi wa mashindano ya Rashidi Abdalla Super Cup ambaye ndiyo mkurugenzi mkuu wa hayo mashindano, ameweza kumwalika bwana injinia ili awe mgeni rasmi, aweze kwenda kutoa mawili matatu machache mazuri yenye maana kabisa kutokana na busara zake. Bwana injinia amekubali kupata mwaliko, na kama unavyoona bango kubwa ndani ya Mombasa likimuonesha bwana injinia Hersi Said ambaye ndiyo rais wa klabu ya Da Young Africans Club. Tunasema haya yote kutokana na pongezi nyingi ambazo bwana injinia amekuwa anaendelea kuzipata, na huu ni mchango mzuri kwa bwana Rashid Abdalla kutoa mwaliko kama huu. Yote inamaanisha kwamba amemheshimisha bwana injinia kutokana na hekima zake alizonazo. Nipende kupongeza huu mwaliko kwa ujumla kutokana na bwana Rashidi kuona vema kwamba si vibaya kumwalika mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika kuzuru katika maeneo katika mashindano yake ambayo ameandaa, amekuwa akiandaa kila mwaka. Kwa hiyo ameona ni vema kwa sababu akifika ataleta chachu nzuri zaidi kwa vilabu mbalimbali nchini Kenya na hata kwa waandaazi wengine ndani ya nchi ya Kenya, na si nchi ya Kenya tu bali ni Afrika nzima kwa ujumla. Bwana Rashidi amempendekeza Bwana Injinia kutokana na uongozi wake mzuri. Amekuwa na hekima kubwa, amekuwa ni mtu asiyependa kubeza vitu vyovyote vile ambavyo ni vizuri katika michezo na katika jamii kwa ujumla. Hivyo basi nimpongeze Bwana Rashidi Abdalla kwa kuamua kufanya mambo kama hayo bila kujali kwamba ni mtu wa wapi. Amejali zaidi kwamba ni mtu wa hekima zaidi ambaye anaweza kuleta maendeleo. Hekima na busara imetawala, na pia najua Bwana Injinia siku zote anamtanguliza Mungu, na niseme tu mtazamaji wangu, karibu.